Hapo. Taarifa nyingine kwenye gazeti la Mwanaspoti wameandika Elie Mpanzu kuanza na Waarabu. Elie Mpanzu winga tele za huyu. Dirisha dogo la usajili linafunguliwa Disemba 15. Disemba 15 ndio siku ambayo mnyama Simba atacheza na Constantine ya Algeria ambayo kocha wake ni huyu Karedin Madui ambaye anatajwa kwenda Young Africans. Na siku ya dirisha dogo la usajili linafunguliwa hapo. Na walikuwa wanasubiri dirisha dogo la usajili ili Elie Mpanzu aingizwe kwenye system na kuanza kuitumikia wekundu wa Msimbazi Simba katika kazi yake mpya katika klabu yake mpya. Sasa kuna swali ambalo limeulizwa hapa. Elie Mpanzu anakuja kufanya winga, sehemu ya winga kuwa na watu watano. Kuna Kibu Dennis, kuna Ladack Chasambi, yupo Joshua Mutale pamoja na nani nimemsahau mmoja.
Joshua Mutale, Chasambi unamtaja na Edwin Barua.
Edwin Balua. Kwa hiyo Elie Mpanzu anakuja kufanya eneo ile kuwa na watu watano. Tuangalie nafasi yake ndani ya kikosi cha Simba na kwa kuangalia hawa wanne hawa ambao wamekuwa wakicheza mara kwa mara ndani ya kikosi cha Simba. Kitu gani hasa ambacho anakwenda kukiongeza yeye?
Elie Mpanzu ni kama kiuno wamekipata Simba.
Kiuno.
Simba wamepata kiuno kwenye eneo la ushambuliaji, kiuno kwa sababu ile wanasema flow of dynamism in attacks, kwa sababu namna ambavyo Mpanzu anacheza wamekosa mtu wa namna hiyo Simba, kiuno kwenye eneo la ushambuliaji kupata ile flow of dynamism kwenye attacks.
Kiuno kwa maana gani?
Kwa nini? Simba wana viungo wengi tu, ukimtaja Barua anavyocheza, ukimtaja Mutale anavyocheza, Kibu Dennis anavyocheza, wamekosa kiungo mzuri kufanya deep saving. Anaweza kuingia ndani akawa anapita kwenye ile mistari ya wapinzani akiwa anaifuata kwa kucheza na wenzake kwa kasi, ubunifu, faida ya kuitengenezea timu maeneo ambayo hayaonekani kwa wazi. Mpanzu huo uwezo anao, amefanya hivyo akiwa Kongo na mimi nikimfuatilia nikiona namna ambavyo anacheza. Kwa hiyo Simba ni kama wamepata kiuno.
Sawa.
Sasa kiuno kwa sababu gani? Wao kwenye timu yao na ubora wote tunaoona na namna timu inavyocheza, wamekosa mtu ambaye anaweza akawa analazimisha matukio rahisi yakiwa magumu. Ndio maana nikasema Mpanzu Simba ni kiuno kwa sasa, kama anakwenda kuisaidia timu, na tunasema yataonekana ni muda mrefu wamekosa mchezaji kiuno kuunganisha mstari wa mwisho ule.
Sasa hebu tuangalie nani ambaye anakwenda kuathirika na ujio wake moja kwa moja kati ya hao wanne waliopo kwa sasa.
Tunasema dynamism of attacks. Haraka haraka nafikiri ni upande wa kulia ambao Mpanzu ana faida nao kubwa akicheza, ambaye anacheza upande wa kulia atakwenda kuathirika kwa sababu faida ya Mpanzu ukimweka upande wa kulia, na yeye ana faida, anaweza akacheza nyuma striker kwa sababu ni ambidextrous, anatumia miguu yote miwili, lakini anaweza akacheza akiwa pembeni, kwa maana nafasi zote upande wa kushoto ama kulia. Kwa hiyo Simba ni kuchagua tu, tunaweza tukaanzisha upande gani, lakini wana faida kwa sababu Kibu Dennis naye ni ambidextrous, anatumia miguu yote miwili, kwa hiyo anachagua huyu mmoja kwa upande upe. Kwa hiyo faida ya Simba wamepata kiuno sasa, ambayo ndio tatizo lao siku za hivi karibuni.
Najaribu kuangalia nafasi ya Ladack Chasambi, naona kama yeye moja kwa moja anaenda kupata wakati mgumu kidogo, kwa sababu hata namna hii wako wanne, nafasi yake inakuwa ni finyu sana ndani ya kikosi cha Simba.
Ladack ni bwana mdogo, bado ni mchezaji wa kikosi, sio mchezaji wa kuanza. Unajua kuna ile regular starter na squad player. Yaani Ladack ni mchezaji wa kwenye kikosi, sio mchezaji wa kuanza. Kwa nyuma ya hawa wote, kwa sababu ya ubora wao, uzoefu waliokuwa nao, pamoja na namna ya kuitafsiri mechi kwenye mahitaji. Hicho ndio kinachomtofautisha Ladack na hawa. Ni kijana ambaye tunadhani anatakiwa aendelee kujifunza zaidi. Lakini sasa kujifunza kwake, asijifunze akiwa benchi, ajifunze akipata sehemu anacheza. Na umri wa Chasambi unakwenda, kama anakuwa anakosa kucheza soka la ushindani sasa ni wakati mgumu. Na ndio maana tumekuwa tukitamani kuona wachezaji hawa wajue kabisa ubora wao wa kuleta mvuto ndio wanapopata nafasi ya kucheza. Unapokosa nafasi ya kucheza mbele ya wachezaji bora zaidi, wala wewe huwezi kuwa bora. Utabaki kuwa unaishi katika nafasi ambazo ucheze. Kwa hiyo hicho ndio nakitazama. Kwa mtu kama Ladack, ukimtazama Mutale wakati fulani anaanzisha upande wa kulia, ukimtazama Barua, kwa sababu Barua naye ni squad, tunasema ni squad player, sio ambaye anaanza kwa kiwango kikubwa.
Balua,
Kwa hiyo Simba watakuwa na mtaji kwenye eneo la ushambuliaji.
lakini akiingia analeta athari chanya kwa timu yake.
Inakuwa faida kwa Simba sasa, na ile lugha ambayo watu wanaisema kwa Simba kwamba hawana kikosi kipana, ujua Mpanzu ataongeza namba ya watu shindani, kwa sababu Mpanzu moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba anaanza, na kuanza kwake maana yake kwenye bench unaanza kuwa na watu sahihi zaidi. Kama unaanza na mtu kama Mpanzu, kwa nguvu ya Mutale anakuwa nje, maana yake tayari timu yao Simba inatengeneza lile ukubwa wa kikosi chao, wanasema squad depth, ukubwa wa kile kikosi chao. Sasa hii ni faida kwa timu yao, lakini zaidi kuifanya Simba kwenda kwa ushambuliaji katika mitindo mingi, kwa sababu Mpanzu anaifanya timu iwe na kiuno. Ndio maana namtazama kwamba wanaweza wakawa wamenufaika na kuimarisha timu yao ambayo tulisema mara kadhaa wanaanza kuijenga.
Okay. Kikosi Kikosi cha Simba kinakwenda kutanuka.
Mno na ana mchango mkubwa, na utaona tunalolisema mapema kwamba eneo la ushambuliaji sasa wanaanza kuwa bora zaidi, kwa sababu kutakuwa kuna mashambulizi ya mitindo mingi. Kuna mtu anaifanya timu inapoenda kwenye sanduku la mpinzani inaweza ikakaa kwa utulivu. Unajua shida sasa hivi ya Simba kwenye sanduku la mpinzani, licha kupiga pasi nyingi, haiwezi kukaa kwa muda mrefu kwa utulivu, kwa sababu wanakosa mtu ambaye anatengeneza dynamism, flow of dynamism of attacks, kwa sababu ya uwezo wa kukaa kwenye nafasi, uwezo wa kuhama hapa na kule, uwezo wa kufanya wenzake watulie. Unajua mtu ambaye anacheza kama aviator, kama kindege, anafanya wenzake wapate nafasi za kutulia, kwa sababu anawafanya wapinzani wao wanashindwa kumweka kwenye usahihi wa rada za kiulinzi.